Na sasa tumkaribishe kwa salamu mzee wetu Mchungaji Hananja. Simama kwa heshima na kwa makofi mazuri.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Sauti yako haina ushirikiano kama ya kuuza viroboto, dawa ya mbu na mende. Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Sasa sauti ina maana yake. Kuna sauti ya sebleni, kuna sauti ya chumbani, kuna sauti ya mhubiri kama mwalimu wetu Musa Richard Mwacha, na kuna sauti ya wapiga debe.
Amen.
Mwambie jirani yako una sauti gani? Sauti ya Injili moto. Amen.
Amina.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Amina.
Huyu anayesema amina nampenda kama nini?
Yes.
Nitampa zawadi, nampenda, ninamsikiliza kwenye Jehova Jireh TV.
Amen.
Kama nimepita kwenye msongo nikikaa nikimsikiliza mwalimu na huyu anasema amina.
Yes.
Hapo sasa napona hapo hapo nina raha.
Amina.
Yuko wapi yule mfupi kama mimi? Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Amen.
Na nilipokuja hapa nilimtafuta mpaka nimuone. Huwa ananibariki sana sana sana.
Amefika, amefika.
Piga makofi kwa ajili yake.
Yes.
Ngoja nimpe zawadi huyu. Siwezi huyu kimo chake kama kimo changu. Kimo cha maandamano, wabishi wa kukua. Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Amina.
Nimetoa napokea, ndiyo kanuni ya Mungu. Heri kutoa kuliko kanuni ya Mungu kama ya kutembea, uzima mauti, uzima mauti. Utaangukia wapi utajua mwenyewe.
Wewe aiwe.
Huwezi kutembea namna hii. Kutembea namna hii watoto watakushangaa. Tembea kwenye kanuni. Amen.
Amina.
Nakuomba uketi.
Yes.
Keti katika kiti chako cha muujiza. Nimebarikiwa sana. Tangu saa 3 niko hapa asubuhi.
Amina.
Nimesema leo siendi popote. Nimewasiliana na kuhani nikamwambia nakuja.
Yes.
Maneno yote mabaya ninapokea, mzee amechoka na hangaika na njaa, potelea mbali. Lakini kwenye mzoga ndipo anakutanika tai. Na mimi nimemwambia kuhani nakuja, wala usinipe hela.
Amina.
Mimi nakuja kwenye ibada ya neema juu ya neema.
Yes. Amina.
Ninabarikiwa na ibada hizi.
Yes.
Sioni aibu, sioni haya.
Ndio.
Habari ya mbinguni ni ya kwangu peke yangu.
Amina.
Peke yangu habari ya mbinguni.
Yes.
Anaandika Paulo kwenye Rumi sura ya 8 mstari wa 15 na wa 16 na wa 18 na wa 26 na wa 28 na 35 37. Anasema hatupokea roho ya utumwa iletao hofu, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba.
Yes.
Mstari wa 16, roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Amen. Mimi mwenyewe ndo najishuhudia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nichukue nafasi hii kwa dakika chache nikushukuru sana. Nimshukuru Mungu kwanza kwa ajili yako. Kwa miongoni mwa watu unayenifurahisha, ninayekukubali mimi mmoja wapo. Yaani kama ungekuwa unaajiri bodyguard, mimi Petro wako.
Wewe.
Mtu yoyote angekugusa angekula upanga wa sikio tu. Watasema huyu ni chawa, sio chawa, hata kama kiroboto potelea mbali. Lakini mimi naikubali kazi unayoifanya.
Amina. Wewe.
Namshukuru Mungu kwa ajili yako.
Wewe.
Lishukuriwe tumbo lililokuzaa katika jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Hata kama humkubali mtu, zikubali kazi anazozifanya.
Yes.
Umati kama utakusanyika kama una kitu, umati wanatoka. Watu hao wana kazi tangu asubuhi, hawajala hawajanywa, kama wakati wa Yesu wanasikiliza Injili.
Haiwezekani kabisa kabisa.
Hawa watu sio wajinga wote, hawa kuna kitu wanachokipata.
Hapana.
Amen.
Amina.
Na ndio maana nimesema ukiona mmekaa watu 100, watu 90 wamekimbia, na wewe kimbia.
Yes.
Utauliza baadaye mlikuwa mnakimbia nini? Wewe kimbia tu. Watu 90 wote sio wajinga. Amen. Watu wote hawa wanakuja hapa tangu asubuhi, kipo kitu, lipo jambo ambalo Mungu anatenda, nami nalikubali.
Amina. Vipo. Wewe. Ay, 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 ay.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Wewe.
Kwa jina naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, au napenda kujiita Rich Billionaire.
Amen. Yes.
Bilionea wa afya na akili na mane pia.
Amina.
Ubarikiwe. Kupenda hela ndiyo dhambi, kuwa na hela sio dhambi.
Yes.
Amen. Fedha ni ulinzi. Ndio maana vijana wanatengeneza bonge la wallet, hamna hela, vitambulisho vya NIDA na kupiga kura. Anatengeneza ulinzi kwenye wallet.
Amina.
Mapochi ya kina mama wakati mwingine hamna hela, wanja na lipstick, anatengeneza ulinzi.
Yes.
Acha Mungu akupe fedha kama ulinzi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Acha Mungu akupe fedha, songe mbele, umjengee Bwana madhabahu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation.
Yes.
Inashughulika na watu wa dawa za kulevya. Nawapokea kila siku wawili mmoja.
Yes.
Ukiona nakuja kanisani, mimi najua dunia inakopita.
Amen.
Amen. Mimi ndio ninahusika na watoto wa duniani hapa, dunia nahusika nao, wa dawa za kulevya, cocaine, heroin, mandrax, Valium, bange, skanka.
Amina. Yes.
Mimi nahusika sana hiyo. Juzi tumempeleka mmoja meneja wa benki, bange imemtoa. Tatizo sio bange wala cocaine, tatizo nafasi ya Mungu moyoni. Mimi ninajua ninakopita.
Amen.
Mimi nashughulika na mashoga.
Yes.
Tulikusanyika mahali fulani, kuhani mashoga 100. Yule bosi wao ana PhD, amevaa sidilia blazia. Bosi ana PhD. Mimi nikikaa hivi nikiwaona mko kanisani vijana ninalia machozi. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yenu wapendwa.
Amina.
Mungu anajua alikonitoa. Ndio maana kuhani alisema usimuone mtu hapa, hujui Mungu amemtoa wapi.
Hujui.
Tumekutana na mashoga 100, wamepanga hoteli, wanalipa 100,000 moja kila siku. Wanaume wameolewa, wasomi. Yule bosi wao ana PhD, lakini shoga anapewa fedha milioni 10 take home kila mwezi.
Yes.
Ameandika mradi wa milioni 500 na salamu yao support don't punish. Mke wangu mrokole akaanza kunena kwa lugha, akamwambia mama akanenee lugha kwa nje, chukua hapa hela ya soda 365,000, akanene lugha kwa nje, boka la bosa nje huko. Hapa kuna mashoga. Mimi nimezungumza nao, ikaletwa hela milioni 50 kwenye meza cash, wakaanza kugawana, wakanipa milioni 1.
Wewe.
Watu wakaniambia umechukuaje hela za mashoga mchungaji? Nikamwambia hela ni ya Mungu, imerudi kwake mwenyewe. Nimeipiga fire, nimesonga mbele. Mtukuze Mungu, ukiwepo kanisani mtukuze Mungu. Uone Mungu amekupa neema ya pekee ya kuwepo kwenye ibada hii.
Amina. Amen.
Ashukuriwe matumbo aliyozaa watoto ambao wako kanisani katika jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amina. Yes.
Nimeletewa kijana form 5 amekula skanka. Skanka ni bangi ambayo ukivuta akili inarudi miguuni. Akavua suruali akajisaidia kwenye sahani, nikakaa naye. Amekula skanka. Nikaletewa kijana amemaliza form 6 anavuta skanka, wamempeleka nje ya nchi kule anaagiza bangi kutoka Tanzania milioni 1 kilo skanka, imeshuka bei. Kule anaiuza anapata milioni 5 za Kitanzania kwa wiki mbili. Amenunua gari Alfadi baba yake hajui. Miaka 18 ana uwezo wa kusafirisha bangi kutoka Tanzania kumfikia kule aliko. Wakamleta nyumbani kwangu, akasema mchungaji, wavutaji wangu 50% ni wanafunzi wa university ninaposoma, 50%. Wazazi wanajua watoto wako shuleni, watoto wanasoma vyuoni, wanakula bangi skanka, lazima ikutie wazimu. Akaniambia 30% wanavuta wasichana kati yao 50. Wasichana inawapa nguvu ya mahusiano hiyo skanka, lakini mwisho wake ni kichaa. Tukija hapa tunamwambia Mungu juu ya kizazi chetu na skanka.
Yes.
Hakuna nafasi ya skanka wala bange. Yupo Mungu anayeweza kwa jina la Yesu.
Amina.
Hapa hatukati tamaa, tunamuona Mungu aliyewaumba watoto wetu na ndugu zetu.
Yes. Amina.
Yote yatawezekana kwa Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa, nimesikia msukumo wa kuja. Hawa watu wananifurahisha sana, kuhani na mwalimu na huyu ndugu yake, hawa waombaji hawa makuhani wa hapa.
Yes. Ndio. Yes.
Nikifika hapa ninabarikiwa tangu asubuhi, sijapiga msosi na kula neno tu, na naona nimeshiba, nasonga mbele.
Amina. Wewe.
Amen. Ibada lazima iwe na miujiza, ibada iwe na nguvu, ibada iwe na mamlaka.
Amina. Ndio.
Hatuwezi kukaa kwenye ibada kama tunagawana vikao vya mirathi.
Hapana.
Tunakataa ibada za namna hiyo. Hapa hajaguswa mtu, hajawekewa mkono, watu wanaporomoka wenyewe.
Amen.
Tunahitaji kuona ibada za namna hiyo, Yesu akijidhihirisha, uwepo wa Yesu ukirudi kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Ndio. Ndio.
Natamani kuona ibada za namna hii, Mungu anainuliwa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Na nimebarikiwa sana, watu watakwenda kuoshwa miguu, na watu hawajui maana ya miguu.
Oh, oh. Yes. Yes, sawa.
Biblia inasema wako watu wanaovizia hatua zetu.
Amen.
Maombolezo sura ya 4 mstari wa 18. Kuna watu wanavizia hatua zako. Mimi nimechimba dhahabu, nimechimba tanzanite, nimevuta magari kwa meno, nimevuta magari kwa kufunga kwenye nywele, nimepitishiwa magari kifuani, mazingaombwe yote nayajua.
Amen.
Watu wakitaka kukuroga wakanuia wanabeba pale ulipokanyaga kwenye nyayo yako.
Wanakwenda kwenye bomba au kisima, kama watu wanavyotamani maji ya kisima, wanavyotamani maji ya bomba, wakutamani wewe wachawi.
Ndio.
Tunapozungumza habari ya miguu, tunazungumza watu wanaovizia hatua zetu, hatupigi hatua. Zipo kuta za Yeriko zinatuzuia, tunapiga match time maisha yote, hakuna kusonga mbele. Na Biblia inasema majira ya kupanda na kuvuna havitakoma. Tunatamani kuona vitu endelevu, vitu vya kustawi. Hakuna kustawi, hakuna biashara inayosonga mbele. Wapo watu wanaopotosha hatua zetu.
Ndio.
Tukitamka jambo wanapotosha, kila kitu wanakipotosha.
Yes.
Biblia inasema kwenye Zaburi ya 140 ule mstari wa 4, wapo wanaopotosha hatua zetu. Wapo ambao hatua zao, miguu yao inaelekea mauti na hatua zao zinaelekea kuzimu. Mahali hapa tunabatilisha roho ya mauti, hafi mtu kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwenye Mithali sura ya 5 mstari wa 5 anasema miguu yako inaelekea mauti na hatua zako zinaelekea kuzimu.
Amina. Yes.
Tunakataa hiyo roho ya kuzimu kwenye madhabahu hii. Watu wataelekea kwenye kustawi na kufanikiwa, wataelekea kwenye ushindi kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea roho ya kustawi katika jina la Yesu.
Napokea.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 16 ule mstari wa 9 inazungumza vizuri, na Zaburi ya 40 mstari wa 2, hatua za Mungu hazina utelezi, na Zaburi ya 37 mstari wa 23, Bwana huziimarisha hatua za mtu, na Zaburi ya 37 mstari wa 31, hatua za Bwana hazina utelezi. Mahali pengine utateleza, kwa Mungu hakuna kuteleza, utasonga mbele ufike kule ambako Mungu amekusudia kwenye hatima ya moyo na maisha yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ngoja nimalizie kasomo ka mwisho.
Yes.
Wakorinto wa pili. Ili somo mwalimu na kuhani limenibariki sana, neema juu ya neema. Huwa alihubiriwi hili. Amen.
Amen.
Niliposikia habari ya neema juu ya neema ya kumjengea Bwana madhabahu, na walivyo imani ya watu ndivyo ilivyo hekalu lao.
Yes. Yes. Amina.
Hata ukienda kwenye mji, angalia migahawa ya watu, ukikuta mgahawa mlango wa gunia, na watu ndivyo walivyo.
Amen.
Walivyo watu ndivyo vilivyo hekalu. Amen.
Amen.
Ukiona hekalu halieleweki na mioyo ya watu iko hivyo hivyo ndani, muulize jirani yako, moyo wako ukoje? Amen. Ngoja nisome Wakorinto wa pili sura ya 8. Kama yupo mtu akunisomea nisomee mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa.
Yes, tena ndugu zetu twawaarifu habari ya neema ya Mungu aliyopewa makanisa Makedonia. Huyo anayezungumza ni Mtume Paulo. Nitakwambia ametoka wapi.
Amen.
Twende.
Mstari wa pili. Maana walipokuwa wakijaribiwa.
Hakuna mahali, hakuna ibada ngumu kama ya utoaji, ni ibada ya jaribu. Utamwona mtu amekinga ngumi, kumbe kuna 200 na hela anazo, ngumi kama Tyson.
Amen.
Hakuna ibada ngumu kama ya utoaji. Tungesema kila mtu afungue mkono wakati amekinga ngumi, ungecheka huyu.
Yes.
Amen.
Amina.
Utafikiri Tyson analeta hapa mna 200 na hela anazo. Hakuna ibada ya jaribu kama utoaji. Siku moja nilikaa kwenye daladala na teja tumia dawa za kulevya, wakati kondakta anadai nauli akajifanya amekosea mfuko wake, akaingiza mkono wake kwenye mfuko wangu.
Yes.
Nikamwambia wewe vipi? Akasema mzee, nimekosea mfuko wangu, nimesahau. Hakuna ibada ngumu kama ya hela. Ndio maana Mungu kwenye fedha sio mlokole, kwenye fedha mjeshi.
Yes.
Amen.
Amina.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio maana makuhani na wachungaji wanasoma mistari yote kwenye hela. Mistari ya kwenda mbinguni wala hapati tabu kwenye hela.
Yes.
Watu wana nyumba mbili, wana nyumba tatu, lakini kapeti la kanisani ukianguka unachafuka tu umetoka kwenye singeli. Mungu atusaidie sana kwenye ibada ya hela.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Twende.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi.
Walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki, hawa hawakuwa matajiri. Na watu wanasema mbona mwanamke mjane kwenye Marko sura ya 12 mstari wa 41 alitoa kidogo. Wanadandia mistari ya watu. Kwani wewe mjane? Hata wanaume wanasikia mbona mwanamke mjane alitoa kidogo. Kwani wewe mjane? Unapenda ujane? Wengine watasikia ubarikiwe kama Suleiman, umefanya nini? Hawabarikiwi watu hivi hivi bwana, lazima wafanye jambo. Amen.
Amina.
Pokea baraka kama Suleiman. Umefanya nini? Haleluya. Walipokuwa wakijaribiwa katika dhiki nyingi, hawa watu walipita kwenye dhiki.
Amina.
Tunahitaji watu wenye moyo mkuu kama alivyosema kuhani. Kwenye dhiki, hata kama kuna matatizo, hatuangalii matatizo, tunamwangalia Yesu mwenye ushindi katika jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Anaandika kwenye Wakorinto wa pili Sura ya kwanza mstari wa 4, yeye atufarijie katika dhiki zetu zote, ili na sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Anaandika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17, dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo, itatuletea utukufu, iko heshima mbele Mungu anaiweka. Usiangalie dhiki na umaskini wako, muangalie Yesu. Amen.
Amina.
Anaandika kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, mtu yote asinifadhaishe na dhiki yangu ninayopitia, maana nimetiwa hizo. Wakorinto hawa wa Makedonia wanapita kwenye dhiki, angalia walichofanya. Wanapita kama wewe unavyopita kwenye changamoto. Una madeni ya kodi ya nyumba, una madeni kwenye biashara, una mikopo ya kausha damu.
Yes. Ndio. Eh.
Usiitazame hiyo, mtazame Yesu. Jenga madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu.
Amina.
Yuko Mungu atafanya jambo.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Twende.
Wingi wa furaha ya umaskini wao uliokuwa.
Yes.
Yes.
Mungu akateremsha tunda la Roho Mtakatifu, furaha katikati ya umaskini. Amen. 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 Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Moyo wenye furaha huchangamsha uso. Amen. Amen. Usikae kanisani na uso kama umelamba limao. Tunahitaji uso wa apple, apple face. Mwambie jirani yako una uso wa apple au limao. Tunakataa hiyo roho. Amen. Bwana akurudishie furaha yako.
Amina. Amen.
Bwana arudishe furaha ya kuolewa.
Amina.
Bwana arudishe furaha ya biashara. Hata kama unapita kwenye dhiki.
Amen. Ndio.
Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengemeza toka Sayuni kwa jina la Yesu.
Ehe. Amina.
Dhiki zisikutikise, yupo Yesu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Twende.
Uliokuwa mwingi uliowageuzia utajiri wa ukarimu wao.
Hapa tatizo sio fedha.
Amen.
Ukisoma kwenye Kutoka sura 36 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7, Mungu amwagiza Musa achague kamati ya utendaji ya watu wawili, Bezaleli na Oholiabu.
Amen.
Kutoka sura 36 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, kamati ya watu wawili, Bezaleli na Oholiabu.
Yes.
Akasema hapo Mungu hahitaji fedha kwanza, alihitaji kuona watu wenye moyo wa kupenda, wenye hekima na wenye akili.
Yes. Amen.
Tafsiri ya wenye akili kwamba wamemtanguliza Mungu aliyewapa vyote, lakini hawahitaji kuhimizwa, kuhamasisha kutoa, maana nyumba zao hawajahamasishwa, hawajanunua simu kwa kuhamasishwa, hajaja mtu nyumbani akawahubirie, hawajaoa kwa kuhamasishwa, walifanya wenyewe.
Amina. Hapana. Hapana. Amen.
Wanahitaji ambao mioyo yao inawahimiza kusonga mbele, wanamwangalia Mungu kama namba moja, wenye moyo wa kupenda.
Amina. Amen.
Kupenda sio maneno, kupenda ni matendo.
Amina. Yes. Amina.
Hata kama mchumba unamchumbia, unamwita majina yote, darling, sweet, baby, sugar, mumu, humnunulii nguo, inamsaidia nini?
Yes. Haisaidii kitu.
Wewe muite Yesu majina yote, Jehova ile, Jehova Shama, El Shaddai, hutoi sadaka, inasaidia nini? Majina yako atanunua viti, majina yako atajenga madhabahu.
Haisaidii.
Amen.
Hapana. Amen.
Upendo na Yesu.
Matendo.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda, angeishia hapo, sio upendo, hata akamtoa mwanawe wa pekee. Amen.
Amina.
Anapiga muhuri wa upendo. Piga muhuri wa upendo kwa kujenga madhabahu katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18. Watoto wadogo, msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Amen.
Amina.
Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
Hapana. Amen.
Upendo wa kweli kwa Wakristo pia ni kujitoa. Hapa ndio shetani anatuzidi sana.
Hapo hapo.
Watasema watu kwa maneno, Mungu tunakupenda, oh Jehova ile El Shaddai, oh glory to God. Kutoa Bajeti ya nywele ni kubwa kuliko sadaka. Ngoja Mungu akutie kipara utaelewa tu. Bajeti ya bando ni kubwa kuliko sadaka.
Wewe.
Amen. Mungu atusaidie kupenda kwa neno na tendo katika jina la Yesu.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Furaha, twende.
Mstari wa 3, maana nawashuhudia kwamba
Mstari wa 3, maana nawashuhudia kwamba
kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao.
kwa uwezo wao na zaidi, hawa watu walitoa kama wamechanganyikiwa.
Yes.
Kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Kwani kwenye harusi si mnachangia zaidi ya uwezo wenu?
Kabisa kabisa.
Una kadi 3, una kadi 4.
Yes.
Unachanga zaidi ya uwezo wako. Amen.
Amina.
Sio kwamba watu wanaochangia kwenye harusi wana hela, wanachanga zaidi ya uwezo wao ili asiwakwaze na yeye wamsaidie.
Hapana. Amina. Amina.
Unawatengeneza wanadamu wakusaidia, unamsahau Yesu aliyekusaidia, aliyekuleta kwenye maisha haya, amekupa afya.
Yes.
Ingekuwa unanunua hewa usingeiweza hiyo vocha, unakopa nyota 149 nyota reli. Yesu anakupa kila kitu duniani, unavuta hewa hata kama umelala. Uko tayari kuwasaidia harusi wanadamu wakusaidie?
Ndio.
Umemsahau Yesu aliyetusaidia kuwepo leo kwa jina la Yesu.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe, ule mstari wa 3, wakavitoa vitu vyao. Mungu ametupa heshima, angetaka kutudai kwa nguvu, yaani hata hakuna ambaye angegoma.
Amen.
Hapa tulivaa kofia za mdomo kwenye korona wenyewe, tulinunua hewa, tulinunua barakoa wenyewe.
Yes.
Amen.
Amina.
Mmevaa kofia za mdomo hamjavaa?
Tulivaa.
Tulivaa kofia za mdomo, tulinunua barakoa kama mchezo, 3 3 4 4. Mungu anatuhurumia. Amen.
Amina.
Anatuhurumia, anatutangazia hiari yake.
Yes.
Angetaka kwa nguvu tungetoa wenyewe fedha. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Twende malizia mstari wa 4.
Kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Yes.
Mstari wa 4,
Yes.
Wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii
Ndiyo, kwa habari ya neema hii.
na shirika hili la kuwahudumia watakatifu.
Yes.
Mstari wa 5, tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
Ndiyo. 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 Yes. Bali kwanza walijitoa.
Ndio.
Mtu kama nafsi ndio mkalimani kati ya mwili na roho. Unaposikia tangazo la kujenga madhabahu, nafsi yako inatangaza nini?
Amen.
Muulize jirani yako, nafsi yako huwa inatangaza nini? Wanataka hela. Tumechoka. Amen. Achoki mtu hapa. Amen. Bwana asifiwe. Kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, basi na sisi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzingao kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hiyo watendao dhambi juu ya nafsi zao, wala msije mkachoka mkazimia. Muulize jirani yako, umechoka nani? Umechoka kwenye ndoa? Unaenda wapi miaka 60 hiyo? Maparachichi yameanguka, toka we. Wewe mzee ukitembea kama unacheza step unaenda wapi?
Yes.
Amen.
Amina.
Umechoka sadaka na wewe unachangiwa. Hata barabara unazopita umechangiwa na waganga kienyeji. Wote wametoa kodi. Amen.
Amina.
Hatuchoki kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana atupe neema juu ya neema.
Amen.
Yohana 1:16, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Neema ya kwanza ya kuokoka.
Amen.
Hata walokole hawatoi sadaka mara nyingi. Hata walokole wamekata tamaa.
Kabisa kabisa. Amen.
Walokole hawana furaha. Neema ya kwanza ya kuokoka haitoshi peke yake neema.
Yes.
Ukiona neno kwenye Biblia limeandikwa mara mbili, ujue lina maana zaidi ya vile unavyofahamu.
Amina.
Amen. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema.
Amen. Ndio.
Yohana 1:16. Neema ya kwanza ya kuokoka. Waefeso 2:8, kwa kuwa kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, haitokani na matendo yenu, ni kipawa cha Mungu. Haleluya. Neema ya pili ya kutusaidia kwenye safari hii ya maisha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Safari ya maisha, kuishi na mume mwingine unahitaji neema, au sivyo utaondoka.
Kabisa kabisa.
Amen.
Amen.
Kuimba kwenye kwaya unaoimba unahitaji neema. Hii ni tafsiri yake. Neema ya pili ni nguvu na uwezo wa Mungu unaokufunika kwenye umaskini, unaokufunika kwenye mapambano, unaokufunika kwenye changamoto.
Amina. Wewe. Amen. Amina. Yes.
Nguvu ya Mungu ikufunike, uwezo wake ukufunike ili usonge mbele kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Ay, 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 ay.
Unaumwa, huendi kwa waganga, unaiona neema ya Mungu.
Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Paulo aliandika hiyo kwenye Wakorinto wa pili sura ya 12 ule mstari wa 9, alipowekwa mwiba kuhani amesema, Biblia inasema kwenye mwiba huo huo neema ya Mungu yatosha.
Yes. Huo huo. Amina.
Hakwenda kwa mganga wa kienyeji wala mahali popote.
Hapana.
Anachechemea, ana kisukari akiwa anamuona Mungu.
Ndio.
Ana kansa anamuona Mungu atakayemponya.
Amina.
Ana dakoa anamuona Mungu atakayemponya. Kuna mafarakano anamuona Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema huyo Esther akapewa neema.
Neema.
Hakuwa hivi hivi tu Malkia.
Hapana.
Mungu alimpa neema kwenye Esther sura ya 2 mstari wa 17.
Yes.
Mungu akupe neema, akuinue kwenye viwango vya ajabu katika dunia hii.
Amina.
Akutengeneze, akuvike taji kwa jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi mazingira gani unayopitia. Amen.
Amen.
Akuwezeshe kumtolea Mungu bila kuangalia umaskini ulionao. Jenga madhabahu ya Bwana na Bwana aseme na wewe.
Amina.
Katika jina la Yesu, neema juu ya neema.
Amen.
Amen. Na Biblia inatuambia kabisa huyo Mariamu akapewa neema.
Amina.
Kwenye ile Luka sura ya kwanza mstari wa 28.
Neema. Yes.
Anasema wewe salamu wewe uliyepewa neema, acha malaika washuke waseme na wewe.
Neema. Amina.
Malaika watashuka kwenye madhabahu hii wakupe salamu ya neema.
Ndio.
Kuna watu wamekunenea mabaya, lipo tangazo la neema.
Amina. Yes. Lipo,
Juu ya neema. Haleluya. Wengine wanakusalimia kwenye simu hamalizi, mnaishia kwenye matusi na magombano.
Amen. Ndio.
Upo wakati wa kupokea salamu ya neema.
Ndio.
Yuko mchumba anayekusalimia, hammalizi mazungumzo.
Yes. Ndio.
Pokea salamu ya neema. Ipo salamu ya neema ya kuolewa, ipo salamu ya neema ya kupata kazi, ipo salamu ya neema ya kubarikiwa, ipo salamu ya neema ya kuinuliwa.
Napokea. Amen. Amina. Amen. Amina.
Pokea salamu ya neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Neema juu ya neema.
Amen.
Amen, amen.
Amina. Amen.
Mungu akupe neema mpendwa. Mimi kuwepo hapa leo ni neema.
Amina. Amen.
Akupe misuri ya kuja kwenye ibada, akupe ujasiri, moyo mkuu.
Yes.
Amen, amen.
Amina. Amen.
Hatuhitaji watu wa safari ya mbinguni legelege wanaokata tamaa, hatuwahitaji.
Hapana. Hatuwahitaji.
Tunahitaji watu wenye moyo mkuu.
Yes.
Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo.
Dhiki. Yes.
Amen.
Moyo. Amina.
Tafsiri nzuri ya jipeni moyo, uwe na moyo mkuu, uwe na ujasiri wa kupangia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Amen.
Anaandika kwenye Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 19, basi kwa kuwa tuna ujasiri wa kupangia patakatifu kwa damu ya Yesu, tunahitaji neema kwa ujasiri, kusonga mbele kwenye ujasiri, katikati ya umaskini, katikati ya madeni, hatufadhaiki, tunamwona Mungu, tunajenga madhabahu ya Bwana.
Yes. Ndio. Amina. Amina. Amen. Yes. Amina. Amen. Yes.
Ipo neema ya Mungu inatufunika, uwezo wake wa kusonga mbele.
Ipo, ipo. Amen.
Haturudi nyuma kanisani, sadaka hatutuvunji moyo, tunaangalia neema yake kwa jina la Yesu.
Amina. Hapana. Neema. Amen.
Ayayayayaya, pokea neema ya Mungu, songa mbele kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea. Amen.
Haijalishi unapita mazingira gani, hata kama mazingira ya umaskini, ipo neema ya Mungu ikufunike, neema ya Mungu ikufunike.
Haijalishi. Ndio. Amina, amina. Amen.
Hey, kwa jina la Yesu.
Amina.
Katikati ya watesi, neema ya Mungu ikufunike.
Ndio. Amina.
Mwanaume anakukurofisha, neema ya Mungu ikufunike, ukufunike uwezo wa Mungu, nguvu ya Mungu ikufunike, usonga mbele kwa jina la Yesu.
Yes. Amina. Amina. Amen. Amina. Amen.
Ayayayayayaya, Yesu, haleluya.
Yes. Yes. Amina. Oh, makofi na vigelegele yako wapi?
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Simama mahali ulipo. Yes.
Nimshukuru Mungu.
Yes.
Amen.
Amina.
Kwa mara ya kwanza nimekaa ibadani masaa yote, no kusinzia, no kulala.
Yes. Yes. Hapana.
Unalalaje? Ibada unazolala ni zile mhubiri kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Of course, nadhani Yesu, nadhani hapa alikuwa
Yes. Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
hapa moto unapulizwa.
Amina.
Ukizubaa mapepo yanayotoka kwa wengine anakupata wewe.
Wewe.
Wewe shangaa tu, mipepo ikikurupuka ina tabia ya kunyemelea watu wanaoshangaa watu. Ta! Maana umetengeneza antena mwenye ya kushangaa.
Yes.
Mwambie jirani yako usitengeneze antena.
Usitengeneze antena.
Mimi hapa nishangae nipigwe na pepo na kolai. Mimi mwenyewe nakata kata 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 nipo kata kata kata.
Wewe.
Nikizubaa hivyo ta! Wamebeba. Na wabebaji wako shapu. Utaona unaning'inizwa tu yule. Amen.
Sindikiza vigelegele vingi kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Neema juu ya neema.
Amen.
Tunaijenga madhabahu kwa neema.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ah, Yesu atukuzwe.
Oh. Amina.
Yesu atukuzwe.
Amina.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu atukuzwe.
Amina.
Yesu atukuzwe.
Amina.
Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Yes. Hapa ndio wale watu walikaa na Yesu siku tatu, hakuna kula wala kunywa.
Hapa.
Ibada kama hizi.
Amen.
Ukumbuke kiporo wala kishumba. Hey. Amen.
Amina.
Awe mwenyewe kuhani hanywi maji, haendi toileti, hana mafua, hakohoi.
Vigelegele vyako viko wapi mbele za Yesu wewe? Wa baba sindikiza na miruzi mingi mbele za Bwana.
Yaani kuna watu haendi toileti. Yaani kila kitu kitasimama ngwa. Hakuna tumbo wala nini.
Yes.
Hapa pana neema juu ya neema. Na mimi leo kila kitu kilisimama ngwa.
Wewe.
Hakuna cha kisukari wala kichumvi. Naenda toilet kisukari hapa. Hey. Kisukari ibada saa 1 mpaka saa 2:30 ndio unapata kisukari.
Nakimbilia dawa hii. Baada moto na nguruma utaendaje kisukari?
Wamama mngeweka na vigelegele vingi kwa Yesu. Wababa mngesindikiza na miruzi mingi mbele za Bwana.
Hapa kila kitu kinasalimu amri.
Yes! Wewe.
Kama mwamba Meriba ulisikia ukatoa maji kwenye Kutoka 17 mstari wa 2. Kama jua lilisimama wakati wa Yoshua kwenye Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 15. Kama mauti ya Lazaro ilisikia kwenye Yohana 11:42, 41, 42. Hapa kisukari kitatulia, hakuna kwenda toilet wala wapi.
Wewe. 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 Ungeweka na vigelegele ingependeza sana. Wababa mngesindikiza na miruzi mikubwa kwa Yesu.
Mimi mwenyewe saa hizi ningekuwa nishaenda mara nne, maana hii gari mbovu, chuma chakavu. Lakini leo
Wewe.
hamna kwenda toilet wala wapi. Hamna kukauka sauti leo wala nini. Amen.
Amina.
Baba yetu na Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya leo.
Yes.
Nakushukuru kwa ajili ya kunipa neema ya kuwepo kwenye madhabahu hii. Mimi ni nani? Wako wahubiri wengi, Mungu wa mbingu na nchi. Na kila mmoja aone kwamba amepewa neema juu ya neema. Umetupa neema kukujua Yesu.
Yes.
Tunahitaji neema, nguvu za Mungu zitufunike sasa katika kila eneo, kama walivyofunika Wakristo wa Makedonia, ambako Paulo alienda kuleta ushuhuda.
Ndio Bwana.
Maana Korinto palikuwa mji kila mtu ana Mungu wake. Watu wenye miungu hawatoi sadaka. Kama Mungu ana nafasi ya kwanza, tunahitaji nafasi ya kwanza ya Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tupe neema ya kumweka Mungu namba moja. Yesu tusaidie, nguvu zako ziambatane nasi. Tunapita kwenye changamoto za maisha. Wengine wanadaiwa kodi za nyumba, wengine wana ada za watoto, wengine wana changamoto nyingine.
Ndio Bwana. Yesu.
Hizo zisitutoe kwenye neema yako. Tupe furaha mioyoni mwetu kama ulivyowasaidia Wakristo wa Makedonia, maana vyote ni vyako ee Bwana, mbingu na nchi na vyote vilivyopo duniani.
Ndio Bwana. Yes.
Tupe neema yako juu ya neema katika mazingira yote, tukujengee madhabahu yako na madhabahu yako itubariki. Bariki kiongozi wetu mwalimu na kuhani Musa Richard Mwacha, wabariki mitume hawa, wabariki kila mmoja, bariki makuhani kwa jina la Yesu, bariki waumini hawa. Neema yako itembee nasi mwaka huu, mwezi wa pili. Nilikuja hapa mwezi wa kwanza tarehe 1, nimerudi tena mwezi wa pili tarehe 1. Mungu nibariki neema juu ya neema, nitembee kwenye neema yako, tembea na watoto wako kwenye neema yako. Yesu Kristo, wewe mwenye neema yako, sema nasi juu ya maisha yetu. Tupe ujasiri na neema ya kuishi na wanaume wenye ukorofi. Tupe ujasiri na neema ya kuishi na wanawake wenye ukorofi. Tupe ujasiri na neema ya kuishi na Mkristo mwenye ukorofi. Tufunike kwa nguvu na uweza wako. Tupe neema yako kwenye umaskini na madeni. Tupe neema yako kwenye magonjwa. Tusikuache Yesu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu tuombee katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amen. Amen. Neema juu ya neema. Neema juu ya neema.
Amina. Amen.
Neema juu ya neema.
Amina.
Pokea neema.
Amina.
Haleluya.
Sindikiza vigelegele vingi kwa Yesu, wakina mama na wakina baba, kama kweli mpo mngepiga.